Mchafu. Hivi ni vitu ambavyo ITY, mwanamke itambue thamani yako, mlandizi tumefanikiwa kukabidhi siku ya leo mahali hapa. Kama unavyoona kuna mchele, kuna vitanda, kuna maji yale ambayo umezindua pale, umekata utepe. Jumla ya vitu vyote ni milioni 2 na zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa hiki kibali siku ya leo. Asante kwa kuja, asanteni wageni wote.
Sisi Mungu ametupa macho mawili, miguu imekakamaa, mikono, mgongo ambao uko sawasawa.
Ni makamu mwenyekiti wa ITY Mlandizi.
Sisi watoto wadogo kabisa ambao hawana hata dhambi, unakuta wako hivyo walivyo. Yote ni makusudio ya Mungu. Mungu mwenyewe anajua kwa nini amewaweka hawa hivi alivyowaweka na ametuweka sisi hivi alivyotuweka. Kwa hiyo sisi Mungu aliyetujalia utimilifu huu tuna kila sababu ya kurudisha shukrani kwake Mungu. Kwa hiyo mimi niseme nimeguswa.
Miono, lakini nimeongozana na ndugu zangu ambaye madiwani viti maalum tarafa ya Msata, naomba kwanza na yeye asalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Anzeni Ramadhani, ni diwani viti maalum tarafa ya Msata.
Na kuomba Mheshimiwa diwani wa tarafa ya Chalinze.
Salamu alaikum. Watoto wa mjambo, niamkieni. Marhaba. Kwa jina anaitwa Mwanakese Madega, diwani viti maalum tarafa ya Chalinze.
Hizo ni pamoja na moja, kutokuwepo na uzio au fence kwa ajili ya usalama wa watoto na mali za kituo. Ya pili, hatuna chumba cha kufanyia mazoezi tiba, yani physiotherapy na occupational therapy. Tatu, gharama za matibabu ni kubwa ukilinganisha na uwezo wa kituo. Wapo watoto ambao wanatakiwa wafanyiwe upasuaji kwa gharama kubwa ili waweze kumudu walau maisha kidogo. Vifaa namba nne, vifaa vya shule kama madaftari, peni, begi, viatu, neti, magodoro, sare ya shule ni changamoto kubwa sana. Mara nyingi watoto wamekuwa wakichelewa shule kuripoti kutokana na ukosefu wa vifaa hivyo.